Isivurujike.
Waziri wa Utumishi wa Umma na Mipango Maalum Geoffrey Ruku pamoja na mbunge wa Wajir wamelaani maandamano yanayoendelea kufanyika mara kwa mara humu nchini, wakisema yanaathiri uchumi na kuhujumu maendeleo ya taifa. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya elimu katika eneo la Tarbaj, Ruku alisema maandamano hayo yamelemaza uchumi, akiwalaumu wanasiasa wa upinzani kwa kile wanachokitaja kama kuendeleza chuki.
Sheria yetu inasema hakuna mtu ambaye anaweza haribu mali na maisha ya mtu. Kwa wale ambao wanachochea kwa msingi wa ukabila, kwa msingi ya sehemu kugawa hii nchi, wakiongozwa na wale watu wa fitina ambao mnawajua, tunawaonya na tunawakanya hawa, na sisi hatukubali namna hiyo.
Tunaona wazee miaka 70, miaka 80 wanajiita Gen Z. We need to redefine what Gen Z means. Na tunasema hii Kenya ni kubwa kuliko kila mtu yoyote anafikiria Kenya ni yake.
Kenya is made up of 47 counties. And it can't be that when one county inaleta furugu furugu, kuchochewa na watu ya chuki, kuchochewa na watu ya roho chafu, watu ambao wako na ukabila mingi, watu ambao wanafikiria Kenya is a country of shares. Ati sasa tunasemekana ni kama Kenya imefungwa. I want to report from Wajir that there are many counties across the Republic of Kenya where the government services are going on uninterrupted. And one of the county is Wajir County, where